Aminika, acha marushwa, yanapoteza heshima. Watu wanakujua, watu wanakusema vibaya, hutafanikiwa katika maisha. Tunaposherekea ushujaa unapatikana kwa mambo hayo. Unaanza kudhani madogo ni makubwa. Unapata baraka za Mungu, unapata baraka za wazazi, unapata baraka za familia. Hata ukiwa likizo wanakuchangamkia, unawatembelea, wacha wanayenuna wanune, Mungu anajua. Unaporudi huku, shirikiana na wenzako, julikana upo, wakubwa wakuelewe. Wewe afisa, mwalimu, naona mwalimu mwenzangu yupo, julikana, sio na mwalimu mkuu tu, julikana na kichama na kiserikali.
Ndio.
Ninayokumbuka ni marehemu Rajabu Nkindwa, ndio alikuwa mwenyekiti wangu, nadhani wa pili wa tano, chama kimoja. Hata mimi miezi miwili nilikaa kama mwenyekiti wa wakati ule wa tano, baadaye ndio tukaingia CCM. Rajabu Nkindwa namkumbuka kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa mkoa
Sawa sawa.
na baadaye akawa mjumbe wangu kwenye halmashauri kuu ya mkoa. Mwingine ambaye ni shujaa tunaweza tukamkumbuka ni nikiendelea na Singida, mzee Msuri, Saleh Msuri,
Ndio.
nadhani sijui amefariki mwaka jana au mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Alikuwa hodari sana, hakusoma sana, lakini nadhani darasa la lu, akikushikia hotuba utashangaa mambo anavyoyaweka kichwani. Kwa hiyo namkumbuka kama ni shujaa, na vile vile hata akajaribu kugusa mara yangu ya pili nadhani ya uongozi ya wenyekiti kugombea nami kwenye hotuba yake, akanoa mwenzangu akasema, na mimi nataka nikue, tangu nimekuwa mwenyekiti wa wilaya nina awamu tatu sasa, na mimi nataka niingie mkoani jamani. Akauliza swali, na huyu aliopo aende wapi? Maana nadhani nilikuwa bado napendwa sijui. Basi ukumbi ukacheka, maksi zikapungua, kijana ndugu yangu hakufanikiwa marehemu, na tukaendelea na urafiki wala bila kuwa na fitina wala nini. Wengine wakigombea pamoja, hata kusalimiana, akimwona mwenzake amegombea ubunge au diwani, yeye anapita. Hapana, ni maisha. Kwa hiyo namkumbuka Saleh Msuri, na baadaye akawa diwani nadhani, akawa mwenyekiti nadhani wa halmashauri.
Wa Singida DC.
Hai. Mwingine ninayemkumbuka wa mkoa huu, sio wa mkoa wa Singida, kwa sikujiandaa, nitakumbuka tu, maana wako tulifanya kazi nao.
Eh, mkoa wa Singida.
Kuna mwingine alikuwa hakimu, baadaye akawa mwenyekiti wa Singida vijijini. Naona alijitahidi sana.
Mzee Tuji.
Tuji, jina la kwanza sijui, Andrea Tuji.
Andrea Tuji.
Okay.
Na yeye alijitahidi, kaacha uhakimu, katusaidia sana katika chama na serikali kutuongoza juu ya sheria na taratibu, na wote hao nao wataja tumefanya kazi nao, walikuwa wazuri, walipenda maendeleo, walitembelea wananchi, walikuwa na heshima na uchangamfu mzuri.
Sawa sawa.
Nafasi ya maswali.
Tunakushukuru.
Ni wa wapi na battlefield yake ilikuwa wapi na ngome yake kujificha ilikuwa ni wapi. Unaona, Liti eneo lake ilikuwa ni Ipembe. Hii yote ilikuwa ni Ipembe, Temeni yote ilikuwa ni Ipembe. Hapa wanaita Mohamo. Ndio maana nikasema hivi, kuna maeneo ambayo watu wanajificha, sio? Kuna sehemu ambazo kama ni rada, wanatuma vijana wanakaa sehemu wanaangalia kuangalia. Kama hii milima nilikwambia kuna huu mlima na huu.
Hapa si unaona, hapa ni katikati. Hata kama maadui wanakuja, kuna hii milima mirefu hii, na huu ni mrefu sana. Sawa? Maadui wanaangalia mbali kulinda maeneo, sawa? Sasa Liti alipouawa alizikwa pale Bohari. Ndio maana mpaka leo ile bohari tangia imeanza kujengwa haikamiliki kwa sababu ya mizimu na kwa sababu kichwa cha Liti hakipo. Ndio maana waandishi wa vitabu na waandishi wa wengi wanaandika habari za kupotosha. Hii nilimwambia hata huyu nani nilisoma historia ya Singida alipokuja rais nilimweleza tulipokwenda juzi Dodoma kwenye birthday ya John Samuel Malecela. Nilikuwepo pale. Nikamwambia kuna watu wanaandika historia kwa kupotosha historia, lakini hii yote ni kwa sababu ya personal interest. Mtu anaandika akijua kwamba labda pale nitakapofanya jambo fulani basi mimi nitakuwa compensated, sio? Kwa hiyo nitapata maokoto kutokana na historia fulani. Kuna Liti wa kumtengeneza, unasikia? Kwa hiyo hilo swali lako linaonyesha Liti ni wa wapi, alikuwa wapi, alilala wapi na akazikwa wapi. Ndio hapo Ipembe. Hili ni la kuzingatia. Unasikia mkurugenzi? Zingatia sana swala hili kwamba Liti alipigana wapi na alipigana kwa ajili ya nini. Tulikuwa na debate. Tulikuwa wapi afisa utamaduni wa hapa. Tulikuwa na debate na pamoja na DC wakati ule. Lakini tulimzungumza Liti. Maneno mengine labda nisizungumza kwa sababu sio mazuri sana. Kwa nini Liti ulipigana vita? Liti wa kule alipigana vita kwa sababu ipi? Habari zake zilikuwa ndogo sana. Lakini kwa nini huyu Liti hapa alipigana vita? Alipigana vita kwa ajili ya kudefend territory yao. Basi. Na ndio maana hawa machifu wa zamani walikuwa wanamtumia. Sio chifu tu hapa aliyotumia machifu wa Yanja alitumia. Walikuwa wanawatumia hawa, anawapa dawa. Ndio nakwambia kuna dawa za kujificha, kuna mbojo, au sio bwana? Badala ya nyuki huu utatumia kitu fulani, eh? Kuna vitu vingi, tuna mila ngumu, tuna vitu vingi ambavyo sisi watu wa kwetu wanavyo. Na sasa hivi ule urithi kidogo ulitaka kupotea, lakini kuna baadhi ya watu wapo, bado wapo na tunawajua na sisi tunawatumia katika mambo yetu. Ya nyuma ya hapa katikati watu waliosoma na Simba Iramba wapi, aliyeshughulika kuwamaliza wale Simba ni mimi. Nienda nikawinda, japokuwa nasema Simba walikuwa ni wagumu, wanakuja kwa njia za kimazingaumbwe, lakini mimi nilipambana nao, nikawawinda, nikawaua. Ndio maana na wananchi wakaendelea kuwa na amani. Kienda Urugu, kienda hapa hata Ikungi, wale Simba wa mwisho wa Ikungi, mimi ndio nilimuua. Na ule mtego ule tuliotega, ule mtego ule aliyekuwa, mimi ndio nilioseti, ndio nilisema huu mtego uwekwe hapa. Bwana.
Hongera sana.
Bwana. Lakini pia kiboko ilikuwa anasumbua hapa, anasumbua watu hapa. Sasa alikuwa ameshindikana kuuawa. Aliyemuua yule kiboko ni mimi. Bwana.
Wewe ni shahidi.
Lakini pia kuna tembo fulani alikuja hapa Unyanga hapa. Nikamwomba na RP, na si nani mkuu wa kituo hapa. Bwana. Nikaondoka nikaenda nikamuua yule tembo. Kwa hiyo vitu vingi sana nimefanya kwa ajili ya kusaidia hii jamii ya kwetu. Bwana.
Natumia silaha za jadi au unaua kwa mikono?
Sasa hivi na bunduki na rifle. Mimi na rifle ya urithi ya mzee wangu. Bwana. Lakini kuwatega pia nawatega kwa mitego ya kawaida. Ananaswa, unakuja kumuona akiwa live. Mnamhamisha kule. Hata watu wa Tanzania Wildlife Research wanapotaka kufanya tafiti zao wanakuja hapa. Waliniomba tufanye sensa ya simba katika mkoa wa Singida na Tabora, huku maeneo ya nje ya game reserve na nje ya national parks, maeneo ya wazi. Kwa hiyo huwa nawapa support. Hata huyu afisa anafahamu, huyu afisa maliasili anafahamu vizuri. Nimempa msaada vitu vidogo dogo vingi vya kuwinda winda hatari hatari. Bwana anajua, namsaidia sana.
Asante. Chief.
Basi chifu, ngoja nirudi kwenye swali langu nimalizie.
Ndio.
Samahani mkurugenzi. Nimefurahi kwamba hizo nguvu bado zipo, nimeendelea kuzirithi. Nirudi kwenye ishu ya nyuki.
Ndio.
Nyuki alitusaidia kupigana vita. Maanake nyuki alikuwa na uwezo wa kumtambua adui.
Ndio.
Anamwacha huyu, anajua sio adui, anaenda kumpiga yule.
Ndio.
Na mwisho wa siku kazi ikawa nyepesi.
Ndio.
Sasa maadui mpaka leo tunao, hata kwenye jamii yetu hii.
Ndio.
Na uhalifu kila siku unaendelea.
Ndio.
Kwa nini hii teknolojia au hizi nguvu ambazo mmejaliwa zisitumike kutusaidia ulinzi na usalama kwenye jamii yetu?
Ndio.
Tuwaambie nyuki kabisa sasa, akija mtu anataka kuiba mtoto, wewe pambana naye.
Sawa.
Tunaitumiaje hii nguvu ambayo mnayo?
Sasa wacha swala la nyuki tu. Kuna mbinu nyingi ambazo Wanyaturu wanazo. Sawa? Wacha nyuki tu. Kuna kitu leo kusikia kinaitwa mbojo. Simba watu. Simba ambao walikuwa wanaua watu. Wale simba walikuwa wa watu makusudi. Wale simba walikuwa wanatumwa. Unasikia? Nenda mahala fulani. Fanya jambo fulani. Fulani hatumtaki. Tunatakiwa tumu eliminate, si ndio? Katika jamii, afai katika jamii. Anatumwa mbojo, anakwenda anafanya ile kazi. Si ndio? Kwa hiyo hata hao nyuki ni rahisi, eh bwana. Lakini kama unavyofahamu, sisi tuna mila na desturi. Mila za desturi za Wanyaturu. Kwa wanaume huwa wanafundishwa mambo mengi sana wanakuwa jandoni. Lakini kwa wanawake kuna kitu kinaitwa imaa. Yaani ni mafunzo wanapata wanawake. Wanafundishwa vitu vingi sana kwa ajili ya ulinzi. Unasikia? Imaa unafundishwa vitu vingi sana. Unasikia? Wanawake wale ambao wamekwisha komaa sasa, ambao wanaweza wakatunza siri. Wanajua vitu vingi sana. Sasa vitu hivi wanaogopa kuvitumia mbele ya jamii. Unasikia? Sababu kama unakumbuka vibibi vingi sana vinauawa, au sio bwana? Na sisi hatuwatumie watu vizuri. Tukisema tuwatumie tutawatumia kwa sababu tunao. Sawa? Kitaka tuwatumie kwa ajili ya kufanya vitu hivi, na sema tu. Au sio bwana? Tunaweza. Sababu bado tuna watu, tuna wazee, unasikia? Ndio hivyo.